Mwanamke mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwanamke wa Kiafrika tena, imeelezewa katika vitabu vya hadithi. Huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kifafa, anaanguka barabarani, sokoni, wapi wapi, anaanguka. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu aniondoshee maradhi haya. Kwa sababu gani? Nadhalilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, unaweza ukasubiri na maradhi hayo na malipo yako yatakuwa ni pepo? Swali gumu sana. Je, unaweza ukasubiri uendelee kuwa na kifafa, uendelee kuanguka mpaka utakapokufa, hakuna dawa, lakini malipo yako ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, uko tayari? Lakini kwa sababu alikuwa ni mwanamke mu'mina na sisi wote tunatafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ya Rasulullah, asbir, nitasubiri, lakini na sharti moja tu, niombee basi nikianguka nisikae uchi, sawa, nisidhalilike, nianguke, niendelee na ugonjwa, lakini nisikae uchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea kwamba asikae uchi akianguka. Na kweli akaendelea na maradhi yake, akianguka anaanguka vizuri tu kama mtu anasinzia tu, hakai uchi. Amesubiri kwa ajili ya kutafuta nini? Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.